Hii ni JAhctive TV, karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii, lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tutaendelea kuziweka hapa. Shukrani kubwa pia na ya kipekee kwa wewe ambaye basi unasema ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel hii, gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Endelea kuishare channel hii, endelea kuandika comment ya kwako, like na kusubscribe basi ili uweze kuwa mwanafamilia halali katika channel yetu ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ni taarifa ambayo tutakusogezea, taarifa ambayo inahusisha basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa pia ni vinara wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya Tanzania bara. Siku ya jana Jumanne ya Oktoba 4, kikosi kilianza maandalizi ya mchezo kwa ajili basi ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa wa Angola Primeiro de Agosto. Kwa hiyo Simba itacheza ugenini Estadio de Franca Ndalu mjini Luanda, Angola, Jumapili ya Oktoba 9 kabla ya kumalizana nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Jumapili ya Oktoba 16. Lakini taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa kikosi cha Simba kinaanza mazoezi hayo kuelekea mchezo huo, huku kikiwakosa wachezaji watatu muhimu ambao ni Peter Banda, Shomari Kapombe na Jimson Mwanuke ambao ni majeruhi. Katika hatua nyingine, Simba imethibitisha kikosi kitaondoka alfajiri ya Jumamosi Oktoba 8 kuelekea mjini Luanda, Angola kwa ndege maalum ya kukodi na tayari kwa siku ya mchezo wa Jumapili ya Oktoba 9. Simba ilitangulia na ilitinga hatua ya kwanza ya ligi mabingwa Afrika kufuatia ushindi wa jumla ya mabao 4-0 dhidi ya mabingwa wa soka nchini Malawi Nyasa Big Bullets, huku Primeiro de Agosto inayomilikiwa na jeshi la Angola ikipata ushindi katika nafasi hiyo kwa kuitoa Red Arrows ya Zambia kwa ushindi wa jumla ya mabao 2-1. Sasa wakati kikosi hicho kikijiandaa kuondoka, basi Ahmed Ally ni afisa habari wa klabu ya Simba anatujuza maandalizi kwa undani zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na siku basi rasmi ambayo ataondoka, huko pia mashabiki na wadau wa soka wakihoji kwa nini Simba iondoke siku moja kabla ya mchezo. Je, hali ya uchovu kwa wachezaji itakuwa vipi? Lakini Ahmed Ally amekiri kwamba kikosi hicho cha Simba kitapanda ndege maalum ambayo inataraji kukodiwa basi kwa ajili ya kuwapeleka nyota hao ama wachezaji hao pale nchini Angola kwa ajili ya mchezo huo na kuweza basi kuwarudisha mapema zaidi. Huyu hapa ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akiteta mengi kuelekea katika safari hiyo na kuelekea katika mchezo huo ambapo Simba wataanzia ugenini dhidi ya Primeiro de Agosto ya pale nchini Angola.
Kikosi kinataraji kuondoka Dar es Salaam tarehe 8 kwa maana siku ya Jumamosi kuelekea Angola, na tutafika leo tarehe 9 itakuwa ni mchezo, na baada ya hapo tutageuza siku hiyo hiyo kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji haujatengeneza majeruhi yoyote zaidi ya wale wale ambao wameokosa mchezo huo, kwa maana ya Shomari Kapombe ambaye ameumia nyama za paja, Peter Banda ambaye ameumia bega, pamoja na Jimson Mwanuke ambao naye pia aliumia kule visiwani Zanzibar. Lakini nyota wetu wote wako vizuri. Pape Ousmane Sakho ambaye alipata msiba amesharejea, amejiunga na timu. Augustine Okrah kuwa sehemu ya mchezo, lakini vile vile Henock Inonga Baka ambaye kulitokea mshtuko baada ya kupangwa kwenye lineup, lakini baadaye akabadilishwa, ni kwamba alipata mchafuko kidogo wa tumbo, kwa hiyo mwalimu ikamlazimu kumuondoa kwenye kikosi na akaingia Kennedy Juma, lakini wakati mechi inaendelea na baada ya mchezo vile vile akawa yuko timamu, na hivi ninavyozungumza na nyinyi yuko vizuri. Tunaanza maandalizi rasmi sasa ya kujiandaa kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto. Malengo yetu ni yale yale, kuona ya kwamba Simba tunafuzu na kuingia hatua ya makundi, na ili tufanikiwe kuingia hatua ya makundi ni lazima tuhakikishe kwamba tunamng'oa Primeiro de Agosto kwa maana ya kupata ushindi nyumbani na ugenini, ama vyovyote itakavyokuwa, lakini Simba tupate faida ya kuvuka Kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo wakati huu ambapo timu inajiandaa kuelekea zake Angola, vile vile tuwe rai kwa mashabiki wa Simba hapa nchini waanze maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa marudiano. Kama kawaida utakuwa ni mchezo muhimu, utakuwa ni mchezo mkubwa, na ili mchezo huo uwe mkubwa lazima mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo tuna muda mwingi hapa wa kujiandaa, takriban wiki mbili hivi, wajiandae kwa ajili ya mechi ya marudiano. Ni michuano ambayo imeitambulisha Simba kwenye anga za kimataifa. Brand yetu iko hapo, thamani yetu ipo kwenye michuano ya kimataifa. Sifa zetu zipo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye tumemsajili kwa sababu alivutiwa na sifa ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo anafahamu ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anaisaidia Simba kuendeleza ubabe wake kwenye michuano ya Afrika, kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ni kubwa na kila mchezaji anahitaji kuweka historia yake.
Haya, hicho ndicho amekizungumza Ahmed Ally. Nawe basi unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kuelekea katika mchezo huo. Share nasi hapa komenti yako, tutaitazama. Endelea kuisubscribe channel hii, hakikisha una share pia kwa wengine ili waweze kupata taarifa mbalimbali katika channel yetu ya JAhctive TV. Kumbuka JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.